Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shuraf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tupo katika silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Watu wengi sana wamekuwa wakipiga simu kwa mashehe, tupe tafsiri za ndoto, na nikaona si vibaya nianze kutoa tafsiri za ndoto hizi, kwa sababu watu wanaota ndoto lakini hawajui maana zake. Kwa nakuomba kama bado hujasubscribe katika YouTube channel yangu, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza na alama kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila darasa na kile video ambayo tutakayopost katika YouTube channel yangu hii. Inshallah nakupa tafsiri ya ndoto mtu ambaye anaota kwamba anasoma Surat Quraish, liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Hiyo ndio inaitwa Surat Quraish. Sasa mtu yeyote atakayeota ndoto kwamba anasoma Surat Quraish, maana yake ni nini? Tafsiri yake ni nini? Inshallah tuende pamoja na mimi ili upate kupata faida inshallah. Anasema waman raa kaannahu yaqra'u Surat Quraish fa innahu yut'imu almasakin fayu'allifu Allahu bainahu wa baina qulubi ibadihi fil mahabba. Anasema waman raa, na mtu atakayeota ndoto kaannahu yaqra'u Surat Quraish, kama vile anasoma Surat Quraish. Ukiota ndoto kama unasoma Surat Quraish, basi fa innahu, hakika mtu huyo aliyeota ndoto hii, yut'imu almasakin, atakuwa ni mtu mwenye kuwalisha maskini. Fayuallifu Allahu bainahu, na Mwenyezi Mungu ataunganisha baina yake, wa baina qulubi ibadihi, na baina ya nyoyo za waja wake wema Allah, fil mahabba, ataunganisha mapenzi katika nyoyo zao. Kwa mtu yote atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratu Quraish, kwanza mtu huyo yut'imul masakin, atakuwa ni mtu mwenye kuwalisha maskini na kuwasaidia maskini, kuwasaidia mafukara, atakuwa ni mtu wa kheri. Lakini sio hilo tu, fayuallifu Allahu bainahu wa baina qulubi ibadihi fil mahabba, Allah subhanahu wa ta'ala ataunganisha mapenzi baina yake yeye huyo mtu aliyeota ndoto na baina ya nyoyo za waja wema wa Allah. Allah atatia mapenzi katika nyoyo zao, kwa mtakuwa mnapendana. Wewe uliota ndoto hii, kama unasoma Suratu Quraishi utapata vitu hivyo viwili. Cha kwanza utakuwa unawalisha maskini, unawalisha mayatima, unawalisha mafukara. Wa yut'imu ta'am almasakin, utawalisha vyakula maskini na kuwasaidia maskini. Lakini pia fayuallifu Allahu bainahu wa baina qulubi ibadihi, ha? Allah ataunganisha baina ya nyoyo zako na baina ya nyoyo za wale waja wake wema Allah fil mahabba, Allah atatia mapenzi, utakuwa unapendana na waja wema kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndoto hizi ni nzuri sana, muombe sana Mwenyezi Mungu akujalie uwe ni mtu mwenye kuota ndoto hizi, mwenye kuota ndoto nzuri, kwa sababu ni ndoto za kheri, na hakuna mtu anayechukia kheri wala hakuna mtu anayependa shari. Tumwombe Allah tufanye pesi, lakini ikiwa bado hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi chukua namba zangu za WhatsApp zapo, jiunge kwenye grupu langu la WhatsApp ili upate madini na upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi, na mimi sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.